Sual: ikiwa mume katika kwenda kuposa alitoa mahari kidogo sana na akaahidi baada ya ndoa mbeleni atazitoa zilizobaki, lakini muda umepita hakuyamaliza mahari tena, je, ndoa hiyo iko sahihi? Jawabu: mahari yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Mahari yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, muajjal wa muajjal. Kuna mahari ambayo yanatolewa mwanzo na kuna mahari ambayo yanatolewa mwisho. Wapo baadhi ya watu wanaoweza kutoa mahari nusu, robo, almuhimu akatoa kitu kwanza na chengine akasema atamalizia baadaye. Lakini wapo ambao wanalipa yote kwa pamoja. Sasa yoyote ambaye atalipa mahari kidogo na mahari mengine yakawa yamebakia, akasema nitakulipa baadaye, hajaweka siku maalumu. Tufahamiane uzuri, hajaweka siku maalumu ya kumlipa, basi atamlipa siku yoyote akikuwepo katika ndoa. Lakini ameweka siku maalumu, ikifika ile siku maalumu basi anatakiwa alipe, na kama atakuwa hajalipa mahari, mwanamke ana uwezo hata wa kutofanya tendo la ndoa mpaka alipwe mahari yake au amaliziwe mahari yake. Nakupa mfano. Mwanamme ameambiwa mahari mfano milioni 2, akatoa milioni, ikabakia milioni 1. Na mume akamwambia yule mwanamke au akasema kwao mwanamke, mahari yaliyobakia nitakumalizia siku nitakayokuoa kabla hatujakutana. Siku ya ndoa ikafika, kabla ya kukutana, mume anatakiwa ampe pesa zake. Ikiwa hajampa pesa, basi pale unaambiwa kwamba mwanamke ana uwezo wa kusema mimi sifanyi jambo hilo, na ni haki yake, kwa sababu mpaka apewe mahari yake. Au mahari milioni 2, akamwambia mwanamke kwamba mahari milioni 1 akatoa, bado milioni 1, nitakumalizia milioni 1 baada ya wiki moja katika harusi, au baada ya mwezi mmoja. Harusi imefanyika ukafika mwezi, baada ya mwezi mwanamke hajapewa mahari yake, hajamaliziwa, ana uwezo wa kumzuia mwanamke wasifanye tendo la ndoa na akamdai mahari yake, na mwanamke hapati dhambi, na mwanamme itamwajibikia atoe zile pesa kwa sababu ndivyo walivyokubaliana. Lakini mwanamke ambaye amepewa mahari nusu au robo na akaambiwa, wakakubaliana kwamba yaliyobakia nitakupa, hajaambiwa siku fulani, basi huyu tunasema atakuja mpa siku yoyote katika ndoa yao, hata ikipita miaka 10, 15, siku yoyote. Nadhani tutakuwa tunafahamiana vizuri, siku yoyote, kwa sababu hajaeka kwamba mimi nitakupa siku fulani, mimi nitakupa katika ndoa. Kwa hiyo hii bado ndoa ipo eti. Sasa wakati gani itakuwa mwisho au wakati gani itamwajibikia alipe yule mwanamme zile pesa za mahari? Kwa sababu alisema katika ndoa. Wakati ambao itamwajibikia ni ule wakati ambao mfano mume walivyoana, mume anakuja kufariki. Kitendo cha kufariki tu mume na mazali alikuwa ana deni, tunamwambia kuanzia hapa ile mali aliyoiacha itachukuliwa, lazima alipe mwanamke mahari yake. Muda wa mwanzo. Muda wa pili, pindi mwanamke anapoachwa talaka moja au talaka mbili, moja au talaka mbili, halafu ikamalizika eda yake yule mwanamke, hajarudiwa na yule mume. Angalia, mume amemwambia mkewe ambaye anadaiwa mahari, nimekuacha talaka moja, au leo kashamuacha nyingine iwe ya pili. Mwanamke hastahiki pale kulazimisha apewe mahari yake, kwa sababu aliambiwa nitakupa katika ndoa. Hapa kashaachwa, lakini bado ndoa ipo, mafungamano ya ndoa kihukumu bado yapo.
Kwa hiyo hapa tunasema kwamba haimwajibiki, lakini akikaa eda, ikimalizika tu eda yake, tunasema huyu sio mke tena yule mume, basi pale ana wajibu na ulazima mwanamme amlipe mahari yake, na mwanamke kama hajalipwa ana haki ya kudai hata kwenda kwa kadhi, kwa sababu ni lazima. Lakini vile vile pindi mume anapompa talaka, anapomwacha mkewe ikawa ni bainun, talaka tatu, bainun bainunatul kubra, amemwacha, alikuwa kashamwacha moja mbili, leo anamwacha ya tatu, au amemwacha talaka tatu kwa pamoja, kwa wale wanaokubali kwamba talaka tatu zinakaa kwa pamoja. Kitendo cha kumwacha tatu tu, hapa tunamwambia wewe ni lazima umpe mahari yake. Nadhani tutakuwa tumefahamiana. Na ali ya mwisho, lau yule mwanamke amefariki, wapo katika ndoa, washaka miaka 10, 15, leo mke anafariki, kitendo cha kufariki tu mke, mwanamme inamwajibikia ampe mahari yake. Na mahari yake atampa vipi? Maana yake itaingizwa katika mali yake aliyoacha. Kwa hiyo mali ile itakuwa ni ya mirathi. Kwa hiyo wakati huu au nyakati hizi ndiyo itamwajibikia mume kutoa mahari endapo itatokea mambo haya. Lakini ukiondoa mambo hayo, basi mwanamme au mume atatoa mahari muda wowote mazali alisema atatoa katika ndoa, na wala mke hana uwezo wa kumwambia jambo lolote lile. Wallahu ta'ala a'lam.